Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya uzima. Kuna mtu bana aliniambia kwamba ogopa sana wanawake ambao wanamtaja Yesu Mungu mbele ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, kwa sababu nyuma pazia wengi wao ni wanga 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 wanga, ni balaa sana.
Salama kabisa.
Ni kweli?
Kwa hiyo wanataka tu tunamtaja shetani kwenye social, afu pembeni tunamtaja Yesu.
Yaani walichokuwa wanamaanisha ni kwamba kuna unafiki fulani hivi kwamba Mungu sana, alafu huku nyuma kumbe wazee wa kupaa. Na hichi kitu hata wewe ulishawahi kukizungumza.
He, wanaroga.
Nasikia hasa wadada mjini nasikia wanaroga sana.
Msimix jamani.
Eti ni kweli eh?
Ni mtu kuchagua, unachagua njia gani, kwa sababu huwezi kumix Mungu na shetani, hawakai sehemu moja.
Mm.
Giza na nuru haviambatani pamoja.
Mm.
Kwa hiyo ni wewe unachagua. Kama unachagua kuroga, roga sana, lakini mimi binafsi yangu namchagua yule ambaye ameumba mbingu na nchi, ambaye ana uwezo wa kuangamiza dunia kwa sekunde moja.
Mm. Amen.
Simchagui yule ambaye ye mwenyewe anakufa, ye mwenyewe unaenda na kijumba cha jasi, ye mwenyewe anahitaji msaada. Ye mwenyewe anakuambia kwa uwezo, anachoma udi kwa anakuambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mimi nishaenda kwa mganga of course.
Okay.
Kwa hiyo yani huko nyuma, lakini unakuta mwenyewe anakuambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuombe dua kitakachoa kwa uwezo wa nani?
Mm. Mm. Mm.
Wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nikachagua kumchagua yule mwenye uwezo kuliko yule ambaye anamtegemea Muumba.
Mm. Mm. Nini kilikupeleka kwa mganga?
Mimi nishaenda kwa mganga kisa cha kijinga sana.
Mm.
Kuna jamaa nilikuwa nampendaga afu akaniacha.
Ah.
Eh?
Kuna mtu akaniambia biashara yako nilikuwa na saruni.
Mm.
Biashara yako haiendi.
Mm.
Njoo kwa kuna mganga Tanga yuko vile vile. Nikamwambia mimi sio kwa ajili ya biashara.
Mm.
Mimi nataka nimrudishe yule mtu.
Bwana.
Nikaenda mtu mwenyewe nikaambia mganga mwenyewe akasema huyu mtu anaongea na mizimu au mwezi.
Mm.
Au mwezi mtu anaongea na mizimu.
Eh.
Alafu narudi ananicheka, ananipigia simu, umeenda kwa mganga, huwezi kunirudisha mimi sikutaki.
Ah,
Aya.
Ndugu yangu,
jamani.
Koda
alafu alikuwa ni msanii alafu rafiki yangu
eh.
Ah.
wa kuigiza, alafu nimeanza naye kitambo.
Eh.
Wakati ndo kanaanza kuasa, ameanza kupata jina vile, kakaniacha, akaniambia, Lulu mimi sikuwahi kukupenda ila nikopo na wewe kwa sababu una roho nzuri,
Eh. Eh.
Mm-mm.
mwema, lakini kuna siku utakula matunda yangu. Alafu mimi nampenda. Kwa hiyo ikaanza ile hamna kuniacha, mshike mshike, miaka miwili unamvuta, miaka miwili anirudii.
Eh. Eh. Eh.
Nikasema subiri.
Eh.
Hivi vita kama kwa Mungu nishalia sana, hebu nivipeleke kwa wanadamu.
Eh. Nini kilikufanya uokoke?
Kichwanifanya niokoke.
Uachane na ya dunia.
Kwanza mimi nimekulia kwenye familia ya kilokole, mamangu alikuwa ni mlokole sana.
Eh.
Kwa hiyo nimelelewa kwenye misingi, wanasema mlee mtoto njia ipasavyo, hata akija kukengeuka kuna hofu inakuwepo, anasema mimi nina Mungu, sitoiacha nitarudi.
Hata iacha. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nimelelewa kwenye familia ambayo kila siku ni mtu wa chachi.
Mm.
Nikaja kukengeuka tu na ulimwengu na kwenye kutafuta na ile tena kuigaiga mkumbo. Mbona Gigi katoboa kwa hivi na mimi nitoboe. Hiyo ambao watu wengi wanaiga sasa, unaona wanafanya kiki za kijinga naye afike kama mtu fulani. Kwa hiyo nikaja kukengeuka na dunia, lakini nilivyomuona kama Mungu ni mtamu sana. Yaani kuna raha kupo kwa Mungu, afu kuna vitu vingi navipata ambavyo sikuwahi vipata.
Mm.
Nikasema hebu kwanza nikae. Na ukitaka Mungu akubariki kweli usizalilike, usiende yutu ukaweka mguu hivi ukasema mimi nipo kwa Mungu, ukawaonyesha watu, afu pembeni unafanya vitu vibaya. Mungu anambariki yule mtu ambaye amejikana yeye mwili wake, umeamua kusema mimi ni mwili wangu ni wa Mungu, nimeamua kumpa Mungu. Haijalishi nitapita kwenye nini, sitotoka kwenye mistari yake. Nitamtazama Ayubu, nitatazama nini? Hapo Mungu anakubariki, kila kitu ni cha kwake.
Sije nikapiga magoti hapa kuweza kuanza kutubu hapa.
Ili
Maana injili inaniingia.
kwa kweli fanya jitihada leo arudi kwa Baba God Jesus,
Mm. Mimi.
Kwa Mungu kuna raha sana.
huyu arudi.
Sikufiche rafiki yangu.
Eh.
Kitu gani Aunty Lulu ambacho kilikuambia sasa, unajua nimefanya sana hivi ni mitandao, kuishi maisha fulani ya kisanii, yani kufeki nini, kukopa, yani ili mradi kuonekane you have everything kwenye maisha, ukasema jamani, hiki ndo kitu ambacho kinanifanya nimrudie Mungu.
Fake fake, yeah. Mm.
Kitu gani ambacho hicho ni kimoja ambacho kisema sasa narudi kwa Mungu wangu, vyote katika ulivyovipitia?
Inatosha.
Cha kwanza na kutokana na muda nitaongea tu kwa juu juu kwa haraka haraka.
Umetisha.
Mimi Mungu amenivusha kwenye vitu vingi sana vigumu. Mimi nishakaa jela na miaka 14, sawa?
Eh bwana.
Mimi nishaipita sehemu ambako nimekutana hivi na misukule imefugwa ndani na mimi nimewekwa hilo eneo.
Mm.
Yo.
Umenielewa?
Mm.
Amenipitisha kwenye vitu vigumu katika kwenye kuaso kwangu, sawa? Mimi nishaibakwa.
Mm.
Umenielewa? Sio vitu vizuri.
Mm.
Yaani nimepita kwenye vitu ambavyo kibinadamu kama angepita mtu mwingine hata ungekuwa umekufa umekata tamaa.
Lakini nilikopo ninapita kwenye vitu na nilikopo mimi namwambiaga Mungu, naamini wewe kuna siku nitakuwa hivi. Lakini sasa ikafika hatua kwenye kujitambua katika utafutaji wangu, nikagunduaga kumbe huu ulimwengu bila Mungu hatutoboi. Umeelewa? Hata nilipokuwa nimeingia kwenye mambo yale ya kisiasa, nilikopo namtanguliza sana Mungu. Nikawa naambia Mungu nisaidie, nikivuka kwenye hili nitakutumikia milele. Unakuta Mungu ananivusha. Kwa hiyo mimi sijaingia kwa sababu nilipata matatizo, matatizo nishapataga nyuma. Lakini nilikuja kuingia kwa sababu Mungu amenivusha. Mimi ni nani? Amenipitisha kwenye vyote mpaka leo nakuwepo. Pengine kama sio yeye ningekuwa mimi ni mifupa au sijui elikane nilipo. Lakini Mungu amenivusha tokea mwanzo, nikasema hapana. Mimi kuna sababu ya sina cha kumlipa Mungu, sina pesa kumpa, sina chochote. Nimpe moyo wangu, nimpe maisha yangu, hawezi kuendesha vizuri. Hapa nilipofikia inatosha. Kwa sababu dunia tushaitumikia, mna unachopata zaidi ya kudharaulika, fezea. Dunia yenyewe siku hizi unaona tupo siku za mwisho, mambo mengi ya ajabu. Kizazi chako likiende vizuri, wewe ni kumkabidhi Mungu. Kaambia Mungu, sasa mimi kwa sababu umenivusha kwenye haya, kila nikiafikiria hili na hili na hili sina cha kukulipa, naomba nifanye mimi chombo chako nikutumikie. Na kalili kauli, nitajipika, nitaiva, nitapikwa, kuna siku utaniona mimi ni mhubiri.
Mm.
Amen. Mimi nakutakia kila la heri.
Amen. Amen.
Hivi ile story ya kwamba mzee wako alitaka kutoa kafara ni kweli? Na ilikuwaje? Ulijuaje? Ulivukaje?
Ila siku ile nijikuta nimeropoka, sipendi kuongelea hicho kitu, nimejisikia vibaya sana.
Hebu tuambie kwa sisi.
Na inaweza kuwa usiseme in a way kwamba ukasema baba direct, lakini ama wazazi
Atusimulie ilikuwaje.
wamechangia vipi wewe kupitia hayo magumu?
Mimi nikisema kwenye wazazi, mamangu hahusiki.
Mm. Mm.
Kwa sababu nimesema hapo nyuma ni mama ambaye amenilea mimi kwenye hali ngumu sana. Nakumbuka ni vitu ambavyo hutakiwi kuviongea, watu wengine watasema unamdhalilisha mzazi, lakini ni funzo kwa baba. Na ndio maana kuna wengine wanakataa baba milele, lakini mimi binafsi yangu babangu ni babangu tu.
Mm.
Siwezi kumkataa na nimesamehe. Lakini ni kama funzo. Mimi nilishai babangu anafanya biashara nchi nyingine. Ashamwachaga mamangu miezi 6, amhudumii. Mamangu akawa anafanya maisha magumu. Lakini alivyokuja kurudi, alikopo ni baba ambaye sisi kwetu anatuonyesha ni baba bora. Lakini kwa vitu ambavyo anamfanyia mama sio vitu vizuri. Ila vitu ambavyo nilivipitiaga ni vyetu vinyanyaso vidogo vidogo, labda mama amekuta na hapa vyakula kingi. Kwa nini hapa hivi wanalima wapi? Wanafanya kazi wapi? Unajua wasile sana. Ila kitu kingine ambacho kinifanya sasa mimi niondoke nyumbani, mimi niondoke nyumbani na miaka 14 nikiwa ndo nimeingia form 1 na miezi 6 form 1. Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ilikopo ni vile ninavyoona mamangu anadharaulika kwa sababu ana pesa, anavotukanwa, maskini wewe, sijui nini na nini na nini. Afu yeye hawezi kuongea, hawezi kutuambia sisi. Ila nyumba za zamani kama hujaweka singboard, chumba hiki na hiki unasikia. Kwa hiyo nilikuwa nasikia. Sometimes anamchukua sebeni, sisi tupo mama anasema kalaleni, hataki sisi atuwekee chuki. Mimi nilikuwa nahifadhi chuki, ananiambia usimwekee chuki, huyu ni babako tu. Wakati nafanya mtihani wa darasa la 7 nilikuwa sioni vizuri macho. Ghafla nikawa sioni. Kakangu naye akawa analalamika kichwa na macho haoni. Tukafanya mtihani kiugumu, mimi nikahisi kabisa mtihani sitofaulu. Kwa sababu nilikuwa sioni. Baada ya muda nikaja nikaotaga hiyo ndoto ambayo kama mtu anakuja anakwambia babako hivi, nitaielezea siku nyingine tukiwa tuna muda, naruka tu hizo sentensi. Lakini nikaa naanza kupitia ile hali ya kwamba sipendi kukaa nyumbani, nikikaa maombi ya mama ananiumiza akiwa anaomba. Naondoka nyumbani naenda kulala msikitini, chooni, nazunguka mtaani, naenda wapi. Lakini nilikuwa sijamjua mwanaume, mimi sijamjua mwanaume form 1. Ni ile tu naondoka nyumbani, sikujua kwa nini naondoka. Ila nilikuwa naota ndoto za hivyo kwamba babako amekuchagua wewe, unakumbuka siku fulani ulikuwa uone macho yako, tukawa tunapima nyota zenu. Umeelewa? Nikaa napitia hiyo hali, sometimes naenda kulala makaburini, nishatokaga, nimeenda makaburini nimekaa mpaka usiku. Mamangu alinitafuta, alikuwa ananitafuta sana. Nimekaa mpaka saa 8 ya usiku. Siku hiyo nikakuta ni Mungu tu, kumbe nilikuwa na siku chache za kuishi. Mamangu alirudi, nimerudi nyumbani, akaa anataka kunipiga kwa sababu kuga nikichelewaga ananikagua kama nimeshamjua mwanaume labda. Akakuta sijafanya hicho kitu, akaanza kunipiga sasa. Nikatamka tu, mama unanionea, unanipiga mimi, mimi sio mimi. Nini baba, mimi nataka hivi 1 2 3, nikaongea nikalopoka. Kuongea baada ya muda baba akawa anakuja akasema kuna nini? Mama akamwambia wewe unataka kumuoa mtoto wangu, kwa nini usichague watoto wengine au wa ndugu zako huko Songea sijui nini? Baadaye baba akasafiri. Alivyosafiri akarudi. Yaani kama leo usiku hiyo kitu imetokea, kesho nikapelekwa kwa mchungaji, nikawa ninaombewa, mchungaji wangu ni marehemu wa Mbeya. Nikawa nimedondoka, nakuja kunyanyuka, mchungaji anaonyesha alama kama za nyoka ambayo ilikuwa inatembea. Ananiambia angalia chini, ukiangalia unaona ile michoro nyoka inavyotembea, kumbe mimi ndo nikawa naburuzika ule usawa wa nyoka, nilikuwa nimetupiwa Pepo la nyoka.
Kama nyoka
Hata nilikuwa nikigombana na mtu napenda mpaka nimng'ate damu niliziki.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo kilichokuja kutokea sasa pale mchungaji alivyoniombea nikaa nimekomboka. Baba akarudi akaa usiku namsikia anamwambia mama, nisamee mimi sikujua mganga aliniambia hivi, mimi nilikuja ili anilindie mali zangu zinaharibika hivi na hivi, sikujua kwamba anamtoa mtoto, ila aliniambia nipeleke sanda, namuomba niende nikamkomboe. Yaani nisipomkomboa atakuwa na maisha mazuri, atakuwa anahangaika hangaika. Mimi nilivyosikia ile kauli nikaona hao wataenda kunimaliza. Mama akasema mtoto wangu akombolewe kokote na kumpeleka kwa Yesu. Mimi nikatoroka nyumbani, ndo nikaanza safari ya maisha yangu mengine.
Ah, inasisimua.
Pole sana.
Lakini alishanitafutaga babangu kuna kipindi muda mrefu. Alikuwa ananiambia anawezesha watoto wengine, mimi aniwezeshe. Nikamwambia naomba uniwezeshe. Wewe ushaondokaga nyumbani. Mjomba wangu naye mdogo wa mama akawa ananisemaga vibaya, nikabidi nimuite siku ile yeye, mama, ndugu wote. Nikamwambia hivi, mnajua aliyoniharibia mimi maisha ni nani? Wewe sema ukweli. Nikamwambia baba alikiri, akasema nitampa mtaji, nimemharibia, lakini hakunisupport, nimesimama mwenyewe. Lakini mimi yule ni babangu, nimesamehe na sijaipenda kuongelea hichi kitu kimetokea kwa ajili ya mafundisho ya wazazi wengine. Mimi yule atabaki kwa babangu hadi chochote nitakachokipata nitamhudumia.
Sawa sawa.
Bantu, the Bantu.